Pamoja nami kuna timu.
Amesema uwezo wa serikali kuajiri umepungua, hivyo ipo haja vijana kuzitumia rasilimali zilizopo katika kujiongezea kipato. Akifungua mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wa shehia tatu za Donge, amesema miradi hiyo na mengine kadhaa imeanzishwa ili kujenga kundi kubwa la vijana kujiimarisha kiuchumi, huku akiwasisitiza kutumia vyema mafunzo hayo.
Serikali huku inaandaa mipango, na kweli tuko serious katika hilo. Tunaandaa mipango ya kuhakikisha kwamba fursa za ajira kwa vijana wetu zinaongezeka. Hilo moja tu serikali inafanya. Ni pamoja na kufanya hivyo, hakutokuwa na uwezo wa kuajiri wote wanaomaliza maskuli, na hakuna hata duniani nchi moja inayoweza kufanya hivyo. Tatizo la ajira liko kila mahali.
Mratibu wa TASAF Unguja Bi Fatma Mohamed amesema lengo la mradi huo ni kuwawezesha vijana kubuni miradi itayowezesha kujiimarisha kimaisha hata baada ya kumalizika kwa mradi huo.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha vijana hawa kuweza kubuni wazo la biashara ambalo litatekelezeka ili kila mmoja ama kwa kikundi waweze kutekeleza na kuweza kuzisaidia familia zao mbali ya kile ambacho TASAF inatoa kupitia kazi zile.
Nikiripoti kutoka Donge, Faida Kirumbi wa ZBC.